Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Gumzo mitandaoni ni mechi kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao umepigwa kule Afrika Kusini katika dimba la Loftus Versfeld Pretoria nchini Afrika Kusini, mchezo ambao umetamatika kwa sare ya bila kufungana na mchezo huo kuamliwa kwa mikwaju ya penalti 3-2, Yanga akifunga mikwaju miwili pekee ya penalti huku Mamelodi Sundowns wakifunga mitatu, hivyo kuiondoa Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Waliokosa mikwaju ya penalti wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ni Stephane Aziz Ki ambaye amepiga mkwaju wa kwanza wa penalti na kukosa, lakini pia Ibrahim Bacca naye kakosa penalti na Dickson Job naye kakosa penalti katika mchezo huo. Hivyo Mamelodi Sundowns wameenda hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika na kuiondoa Yanga katika mashindano haya. Yanga ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri wa michezo ya kimataifa walitoa sare katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa weekend iliyopita baada ya kukubali kuto kufungwa na Mamelodi Sundowns bao lolote, mchezo ambao utamatika kwa sare ya bila kufungana. Lakini Pretoria mchezo umeamuliwa kwa matuta, hivyo Yanga wamecheza vyema michezo yote miwili kwa kumheshimu Mamelodi ambaye amekuwa tishio katika soka la Afrika, amekuwa ni mpinzani ambaye ana ugumu unapokuwa ukikabiliana naye, ana presi kwa nguvu, anakaba, lakini pia anashambulia kwa kasi, hivyo unahitaji akili zaidi kuweza kukabiliana naye, mpinzani mgumu sana katika soka la Afrika. Yanga wameondolewa, lakini gumzo ni bao la Yanga lililofungwa na Stephane Aziz Ki na kukataliwa, bao ambalo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii na kuzungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wakija na maoni mbalimbali juu ya bao lile ambalo limefungwa na kuamliwa na VAR kuwa sio bao. Stephane Aziz Ki alifunga bao zuri, VAR ikashindwa kuamua kuwa ni bao, na alipo na waamuzi wa VAR wameshindwa kutafsiri vyema sheria za mchezo kwa kumwamuru refari wakati kwenda kujiridhisha zaidi kuwa ni bao au la, lakini refari naye hata kujishughulisha ameamuru sio bao, hivyo Yanga kunyimwa bao halali ambalo lingewapeleka nusu fainali, kwa maana wangefunga bao hilo huenda ungekuwa ni mlima mzito kwa Mamelodi Sundowns ambao wangehitaji zaidi kufunga mabao mengi kwa kasi ili waweze kupindua meza na hatimaye kusonga mbele, lakini Yanga isivyo bahati wamenyimwa bao halali ambalo limewakwamisha kwenda hatua ya nusu fainali ambayo ilikuwa ni ndoto ya wananchi licha ya kuvuka malengo ambayo walijiwekea kwa msimu huu na kufika hatua ya robo fainali. Bao hili ambalo limekataliwa limeendelea kuzua mijadala mbalimbali. Tumemsikia waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Ndumbaro, lakini pia naibu waziri Mheshimiwa Mwana FA akisema Yanga wanatakiwa waende kulalamika. Amezungumza kuwa ameongea na viongozi wa Yanga, amewaamuru waandike barua ya kuweza kulalamika CAF juu ya maamuzi ambayo yametolewa katika mchezo huo. Waamuzi wanatakiwa wachukuliwe hatua kali za kisheria, lakini pia na maamuzi mengine yaweze kutolewa. Matokeo hayawezi kufutwa, lakini hatua za kisheria zinatakiwa zichukuliwe katika mchezo huo. Mambo ambayo yameleta aibu katika soka la Afrika. Yanga wamenyimwa bao, lakini Yanga ameweka historia na Mamelodi Sundowns hawatokaa waisahau klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo imewasumbua, licha ya wengi waliipa nafasi zaidi Mamelodi Sundowns kwamba atashinda kirahisi, lakini upinzani ambao ameupata kwa Dar es Salaam Young Africa ni upinzani mkubwa ambao umeitoa joto Mamelodi Sundowns kupambana na kuweza kufuta aibu. Endapo wangefungwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ingekuwa ni aibu, kwa maana ukikompea vikosi viwili vya cha Yanga lakini pia cha Mamelodi Sundowns ni vikosi viwili tofauti. Kikosi cha Mamelodi Sundowns kina mastaa wengi, mastaa wenye hadhi ya juu, mastaa ambao wamesajiliwa kwa pesa ndefu kulinganisha na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo Yanga wamepambana na hapa walipofikia wamepambana zaidi na kufikia hapa. Goli la Aziz Ki bado linaibua mambo mengi katika mitandao ya kijamii, huku maamuzi yakienda kutolewa kwa waamuzi ambao wameamuru goli hilo wasipewe Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu walitakiwa wapewe ili waweze kusonga mbele, lakini isivyo bahati wamenyimwa na hatimaye kuleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Hivyo Yanga wanaenda kukata rufaa na maamuzi yatatolewa juu ya kila ambacho kitaweza kutokea kule ambako mambo haya yatajadiliwa.
Young Africans wanarudi nchini kwa ajili ya kujiandaa na michezo mingine ya ndani, Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na michezo mingine ambayo itakuwa ikiendelea. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusihi usubscribe, updates zote utazipata hapa. Usisite kusubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi nitakapokuwa nikikuwekea.